Yes, my viewers from all over the world.
Hello.
Today we are in Naivasha.
The conference. Ni nyumba za nini?
Is one of the biggest city in Kenya, in the Nakuru region, county.
Ni za gani? Nyumba za gani? Haya, Kizangira.
Directly, we are going to visit the Crescent Island.
Waza. Hii nyumba itabomoka. Sababu iko ndani ya maji.
Yeah, but we are going to depart from this point of view.
Yes.
And then I welcome you aboard.
Jamaa gani? Ona, hizi nyumba zilikuwa ndani ya maji, zilikuwa nje.
Together through this departing point, and we are going to reach at the Crescent Island in about 5 minutes or 6 minutes time.
Hey!
But before you go there,
Nakutia habari hapo. Niuzie nyumba hapo.
which nearby, and then we go direct to the Crescent Island.
Niuzie.
So I invite Follow this page to
Wazee ya movie. Ni aje? Merry Christmas. Oh, bado nifikita hivi.
You can also share, you can comment if you've ever been to Naivasha, and more or less if you've even visited the Crescent Island. So we are together.
Umekosa power?
These are the
Power, power.
Made after The floods of the Lake Naivasha, of which some of them were supposed to evacuate, yeah, and others are even submerged down there.
Naishiwa power.
You can see the top rooftops of the houses that were submerged during the floods of the Lake Naivasha.
Hey!
In this episode, about the
Hey, kumbe nyampo. Hey, salve.
Houses, but we are going to talk about the lake itself, how good it is, so we can navigate and we go together up to the Crescent Island. So come aboard, welcome, and don't forget to subscribe.
Eh, inaonekana. Unaita nakuja.
This is HERIE16M, ready to give you everything you need from Naivasha. Thank you for being loyalty to our channel. So I take you to Crescent Island.
Nimekataa kutoka.
Welcome aboard.
Sasa kesho hii ndio faida ya jiko kwenye sehemu kama hii. Hata kiumba yenyewe inabaki kwa
Yeah. Mahali ni pazuri,
Nasalimia.
ndugu wanapokaa wakipatana vyema na wakipendana, mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa wakipatana vyema na wakipendana, ni kama umande mzuri unyweshavyo shamba, hivyo na Mungu wetu anavyobariki ndugu.
Haiwezi imeshikiliwa vizuri.
Ni kama umande mzuri mzuri unyweshavyo shamba, hivyo na Mungu wetu mwema anavyobariki ndugu.
Hapo tulikuwa jana. Hapo tulikuwa jana, sio?
Ni siku yako, ni siku yangu, Bwana amefanya, uifurahie naifurahia kwa utukufu wa Mungu.
Eh. Nilikuja baadaye.
Siku yako, Siku yangu, Bwana
Nilikuja baadaye. Na wengine. Ona hii ni Pelican. The Pelican story. Pelican
uifurahie nami naifurahia kwa utukufu wa Mungu.
Anaenda samaki. Anaenda samaki hapo. Na ni mkubwa na hata dhambi. Amewashinda wengine akiwa maji moja kwa moja.
Ni kama umande mzuri mzuri
Sasa mimi najua pelican faida wale wenye rangi nyeusi. Na wewe nimeona leo kwa mara ya kwanza jana.
Ndivyo na Mungu wetu mwema anavyobariki ndugu. Ni kama umande mzuri mzuri unyweshavyo shamba.
Eh, ndio. Hii miti ipandwa na watu.
Ndivyo na Mungu wetu mwema anavyobariki ndugu.
Imekubali. Ah, Jere.
Ni siku yako, ni siku yangu, Bwana amefanya.
Simon. Ingia TikTok. Angalia, kwa TikTok. Ah, Brayo. Nini?
Uifurahie nami naifurahia katika Bwana. Oh, ni siku yako, ni siku yangu, Bwana amefanya.
Mtego nini? Mtego nini? Samaki. Unaona style kwa mtaani. Hizi kwa mtaani sasa ingia maji ndani ya maji.
Sahau shida zako, matatizo yako, furahi katika Bwana.
Hiyo ni kweli. Eh, kweli. Hii anapotea naona basi kubwa hapo. Eh. Sasa nini? Eh, ona. Egyptian tea.
Rejoice, rejoice,
Oh, wale kapibara. Kapibara kwa Brazil yuko inahitaji lakini inafanya ya wanyama. Kwenye maji kapibara.
rejoice in the Lord.
Wanataka wafanye. Fanya wakubwa.
Oh, oh, oh yeah.
Au ni gazela wa maji.
Rejoice. Mm-hmm. Rejoice in the Lord.
Eh, ah, ndio hata maji. Niliona kule kwenye nini? Kwa nini? Kweli? Hapo kwenye mapembe na wasio na mapembe.
Mwenye pembe ni viumbe.
Wasio na mapembe ni wadada. Eh, si mtupige sisi picha.
Na pia kwa hiyo kukaa sana kwa maji. Hata unaweza pata hata simba akija hata kuona.
Matatizo ni mengi katika hii dunia. Tambu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa.
Shit.
Matatizo ni mengi katika hii dunia.
Hapa. Naweza kupeleka mahakamani maji.
Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa.
Chungeni kofia pia kofia kwa. Hapa ikiruka kabla kuichukua.
Usingekuwa msaada wa
Ikienda ikienda. Kwenye basketi unaweza kwenda kusimama ukachukua. Hapa ikienda you count a day.
ningeweza vipi?
Hata kwenye upepo. Ona hii biashara ya iko.
Najua yote ni huruma zako,
Sio weka zile somba vile vivuli kwa ajili ya biashara.
usingelikuwa wewe ningelikuwa
Eh. Hata ukihitaji kuwa na council ya manispaa, municipal council kufunga. Mmoja anajifungia. Akasema never again.
Usingelikuwa wewe ningelikuwa wapi? Usingekuwa msaada wako ningeweza vipi?
Ona hii nyumba hapa. Ona.
Najua yote ni huruma zako
Maji yakati kwenye paa. Hii kwa choo.
Usingelikuwa wewe ningelikuwa wapi?
Hii kwa choo. Hao jamaa, hao jamaa. Eh, hao jamaa wanavuta bangi huko nyuma.
Umenisaidia Bwana, umenihurumia Baba, ili nisianguke.
Kiangazi hamna hapo kiangazi.
Ulinishikilia sana,
Hivi hii. Ilikuwa ni paa, hii ni sio kisiwa. Na watu walijenga.
usingekuwa msaada wa
Hivi. Shamba la maua. Ah. Water lilies.
ningeweza vipi?
Eh. Ah.
Najua yote ni huruma zako Bwana, usingelikuwa wewe ningelikuwa wapi?
Eh. Eh. But yeah.
The only tree that has not died.
And there's a tree. Nobody thought they survive in the desert, even in the water.
Yes.
Survives in the water.
Yeah.
Yellow back acacia.
Usingelikuwa wewe ningelikuwa wapi?
Kwa hiyo nyingine imekufa.
Usingekuwa msaada wako e Bwana, ningeweza vipi? Oh, Kuwa mwamba wangu, msaada wakati wa shida.
Ipo, Eko ya kisipe hippopotamus. Ziko hapo chini.
Umenifanyia njia pasipo njia, Bwana, nakusifu.
Ona system ya umeme ikipita hapa juu. Ona system ya umeme ikipita hapa. Right in front of us there are hippopotamus.
Baba, Baba. Ni wewe Bwana, nakupenda sana.
Watatu. Wanne. Watano.
Msaada wako ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako.
Wanakula nini swali?
Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi?
Ona mdomo. Oh, wanamumunya, wakumumunya.
Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi?
Wanamumunyana. Itaje kumumunya. Huyu. Mumunyana. Nilifunza siku ya Tomaso kuhusu Yesu. Kaza kumbe kumunya ni kubusu. Kaza kumunya ni kutafuna. Kiswahili amini. Kutafuna ndio kumunya. Sasa unamunya maneno maana unauma maneno. Na kumbe kumunya ni kubusu. Nilijifunza juzi. Wakati wa yaani watesa Yesu akamuunya. Hello.
Matatizo ni mengi katika hii dunia.
Wacha wazee wakae na hipo.
Mozambiki alikuwa anafanya alikuwa anawinda hippopotamus. Unasikia? Alikuwa anawinda hippopotamus anaua, analeta chakula nyama.
Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa.
Mozambiki. Kuna mwana mmoja mtalia anaitwa Father Madeo. Alikuwa anawinda nani au hippopotamus. Alikuwa na life. Anachapa na kuja na nchi kutoka.
Matatizo ni mengi katika hii dunia.
Oh, beautiful.
Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa.
Ona baba ya nao. Ruto, ni aje?
Ready? One time.
Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako.
Haya ni mashamba ya mpunga ya mchele. Hapo ndipo mchele chakula.
Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi?
Najua nyinyi mpunga, mchele muelewe. Naongea lugha yenu.
Na mimi mwenyewe kakwambia si mchele. Mpunga.
Jackson, unajua mchele mpunga ni nini? Mpunga ni nini? Bwana kama mchele. Hapo shamba la mchele ilikuwa tu.
Usingelikuwa wewe,
Wanya ni Mercedes. Wanya ni Mercedes. Wanya ni Mercedes. General, ah, yani general.
Baba mstari wa baba.
Ona ndege wale.
ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako.
Wapiga. Yuko wapi? Sijamwona. Yuko wapi? Wewe, umeona? Hippopotamus. Mimi naona mama sijaona hippopotamus. Yuko wapi?
Hapa hapa mimi nimeingia ndani.
Asubuhi imefika,
Yule unaona yule?
jua nalo lachomoza, ninaiona siku mpya yenye matumaini tena.
Hiyo kuna
Asubuhi imefika,
The lost city of Naivasha. Oh, the lost town of Naivasha.
jua nalo
Ona hata palikuwa na uwanja wa mpira hapa. Huyu ni nani?
Kiboko hapa.
lachomoza,
Kuna kiboko yuko hapa. Hapa kwenye hii chuma.
naiona siku mpya yenye matumaini tena.
Eh.
Jana ilikwisha pita, ila kesho
Unajua bado wanakaa kwenye maji.
Ah.
Hii system yao.
Inasaidia ni kama kabuleta.
haijafika.
Sasa ndio tumeingia high speed.
Nitajitahidi kusahau
Hali hali. Hali hali. Ona ni hali hapa.
mabaya yote yalopita.
Hata makaunti mabeta kenya. Majani imeanza kutapakaa kila mahali.
Jana ilikwisha pita, oh, ila kesho haijafika.
Nitajitahidi kusahau ya kale yote yaliyopita, sababu siku ni hii aliyofanya Bwana. Najua siku ni hii nitaifurahia tena. Tabu na mateso yote ni hadithi inayokuja. Japo nilikata tamaa nilipohofu juu ya kesho, kwa kuzani ya kwamba hayatokwisha. Jana ilikwisha pita, ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau mabaya yote yaliyopita. Jana ilikwisha pita,
Tuko navyo.
ila kesho haijafika. Nitajitahidi kusahau ya kale yote yaliyopita, sababu siku ni hii aliyoifanya Bwana. Najua siku ni hii, oh, nitaifurahia tena, sababu siku ni hii, oh, aliyoifanya Bwana.
Power, power.
Najua siku ni hii,
Eh, little fisherman.
nitaifurahia tena.
Hey, little fisherman, how are you? Hello, how are you? Come on. Come on. Come on.
Yeah, so we have just arrived at the island and we found this boy fishing here.
Ah, tushaka
Even we are going to explore the island of the Cleft in Thailand.
Hey, mambo pamoja.
The history, how it was found, and other good things about this.
Welcome to Mubu Kangali Game Sanctuary.
We see the sanctuary of the animal, wild animals.
This is it.
We walk together with animals.
So we are here now.
But first of all, we are going to register ourselves to the ticket office, and then use the toilet temporarily.
Ticket office, toilet. This is a provisional toilet. Can show you
And you can see the panoramic view of the lake.
Minyongolo.
And after that, we are going to be ticketed, and this ticket are electronic. I show you how it is electronic because they stamp you on your hand, it's not seen, but if they put a light on you, you can see the writings.
Hapo ni ticketing. Eh, njoo.
So this is like an electronic.
Hebu tuone, hebu onyesha inavyoonekana. Nataka nionyeshe watu wengine wajue dunia imekuwa tofauti.
So you see, you can see the writings, but you can't see it with your naked eyes.
Eh, naona inaonekana sawa. Nyama.
Even now, if you can see it. So we are going to see the sanctuary of animals at
See wild animals here.
that very peace. You cannot even compare because they don't worry about anything and nobody can take them anything from them.
Is like the Eden Garden.
So you can see there are a lot of animals here, but this will be the second episode, not this one. So don't worry, don't forget to subscribe so that you get in touch of the second episode of which I'll be taking you to.
Ah, pole.
Okay, thank you for watching.
Huyu ni ostrich wa kike.
This is HERIE16M.
Okay.
Until next time. So don't miss the next episode about these wild animals.
It's very courageous to eat in front of people, in front of the cameras.
You will see even the possibility of seeing a python. I'm not sure if we get them today. Ciao.